Nimeona issues, nini ambacho kinakwamisha usajili wa Feisal kwenda Simba? Kwa mujibu wa tetesi zinadai kwamba Feisal yeye amekunjua moyo, bado mkataba wake umebaki mwaka mmoja, sawa?
Ya mwaka mmoja.
Yes, lakini inaonekana kuna shida kati ya Azam na Simba kwenye kumalizana hapa kwenye pesa.
Hapo hapo acha wanataka mlungula mrefu.
Mlungula ni hongo bana.
Hivi mlungula ni hongo eh?
Ni hongo, utafungwa shauri yako.
Anataka pesa ndefu. Pesa ndefu. Ya na unajua ni kuanzia dirisha dogo la usajili lilopita Feisal alikuwa anahusishwa na Simba. Stories zimeendelea mpaka msimu huu. Na kinachokwamisha ni Azam anahitaji pesa ndefu sana kwa ajili ya Simba kuweza kumchukua Feisal. Wanatajwa zaidi ya bilioni na nusu huko kuelekea kwenye bilioni mbili mbili ambazo wanahitaji Azam ili waweze kumwachia Feisal. And of course yes, Feisal alishasema yes kwa Simba muda mrefu sana. Yuko tayari kwenda kucheza Simba. Ameridhika na project ya Simba, ameridhika na kile ambacho Mwalimu Fadlu Davids anakifanya ndani ya Simba, lakini shida inakuja kwa Azam. Na nadhani kuna shida ya Simba na Azam katika kuuziana wachezaji, kupeana wachezaji.
Yeah.
Unajua Aishi Manula msimu huu ndo ameenda Azam eh? Lakini Azam walimhitaji Manula kuanzia msimu mwanzoni mwa msimu 2024 2025. Msimu ambao Simba walikuwa hawamtumii Aishi Manula. Aishi Manula mchezo wake wa mwisho kutumika na Simba ulikuwa mchezo wa Morogoro. Ametoka kufungwa 5 na Young Africans. Akaenda Morogoro kucheza na Prison. Ndo zile Mbangula anafunga. Alifungwa magoli mawili Aishi Manula. Watu wengi ni kama waliamini Aishi amefungwa kwa sababu ya uzembe binafsi.
Yeah.
Yawezekana ni makosa ya kimpira kwa sababu yanaweza katokea wewe ukaona ni mazembe, ni uzembe binafsi au umefanya makusudi. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ni mechi ya mwisho kwa Aishi na Simba. Baada ya hapo kuingia msimu wa 2025, 2024, 2025, Manula hakuwahi kuwa kwenye mpango kazi wa Simba. Simba alikuwa anasafiri kwenda kucheza michezo ya kirafiki, I mean michezo ya kimataifa, Manula alikuwa hasafiri. Azam walionyesha interest ya kumhitaji Aishi Manula. Mwanzo walitaka kumchukua kwa sababu alikuwa amebakiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Simba akatia ngumu, akaleta option ya pili ya kwenda kumchukua kwa mkopo ili amtumie msimu wa 2024 2025. Bado Simba akaleta ngumu. Kwa hiyo naamini yawezekana nao pia wanafanya kwa ajili ya yani kama tu wale ambavyo wao walifanyiwa kwa Aishi Manula, lakini kama Azam angekubali kulegeza kiasi, naamini Feisal alikuwa na possibility kubwa ya kucheza Simba, lakini bado pia sio kwamba dili ya bado imefungwa, hapana.
Wanalipiza kisasi.
Bado Simba na push kuweza kumpata Feisal.